Kuliko kukubaliana na mimi Mungu wao.
They have agreed with problems more than me, their God.
Wamekubaliana na magonjwa yako kuliko kukubaliana na mimi mponyaji wao.
They have agreed with their diseases more than me, their healer.
Ni mimi ambaye nimelituma neno langu liwaponye,
I've sent my word to heal them,
lakini wameweka tumaini lao kwa shida kuliko kuweka tumaini lao kwa maisha yao.
but they have put their hope in problems more than in me.
Na kinachowafanya wakae hivyo ni kwa sababu wanaongea against neno langu.
And why are they so? It's because they speak against my word.
Badala ya kuongea ushindi wanaongea haiwezekani, haiwezekani.
Instead of speaking our victory, they say it is impossible.
Ulimwona nani akipona hili?
Whom did you see getting healed?
Ulimwona nani akitenda hili?
Whom did you see doing this?
Kawaambie I am who I am.
Tell them I am whom I am.
Ninaweza kufanya mambo yote ninayotaka.
I can do all things that I want.
Kulikuwa hakuna chochote nikafanya kuwa na chochote.
There was nothing and I created everything.
Waniamini na wakiri ukuu wangu kwa vinywa vyao,
They believed and declare my greatness in their mouth.
na maisha yao hayatabaki jinsi yalivyo.
And their life shall not remain the same.
Ruth akang'ang'ania
Ruth struggled for, fought for,
na akawa kile alichotaka kuwa.
and she became what he wanted to become.
Danieli aliongea neno la ushujaa.
Daniel spoke the word of victory.
Alijua Mungu wake atamtoa katika tundu la simba.
He knew his God will save him from the den of lions.
Shadrach, Meshach na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego
wakamwambia mfalme, amua wewe, lakini sisi tumeamua hatutainamia sanamu yako wala kuabudu miungu yako.
told the king, we shall not bow down to your idol or worship your God.
Tunaye Mungu ambaye tumemwamini,
We have the God that you believe in.
na hata kama hatatuokoa,
And even if God will not save us,
hatutainamia sanamu yako.
we shall not worship your idol.
Fanya unachotaka, tuko tayari.
Do as you please, as we are ready.
Wakatupa kwenye tanuru la moto.
They were thrown into the furnace of fire.
Baadaye mfalme akasema, si tulitupa watu wanne?
Then later the king said, we threw three people.
Watatu. Mbona naona mtu wa nne?
Where am I seeing the fourth man?
Mtu wa nne hawezi kuonekana kwa mtu muoga.
The fourth man cannot be seen to a coward.
Ni ndani ya moto.
It's inside the fire.
Mwimbaji akasema majaribu ni kama moto,
The singer said the tests are like fire.
na utatoka pale ukiwa umeng'ara zaidi ya dhahabu.
You shall come out shining more than gold.
Maneno ya ushindi yalikuwa na Ayubu.
The words of victory was with Job.
Hata kama hali yake ilikuwa mbaya, alikuwa anakiri ushindi.
Though his situation was worse, he confessed victory.
Hezekia akakataa kufa, akaongea maneno ya ushindi.
Hezekiah refused to die. He spoke about victory.
Esther akasema, kama ni kufa acha nife, lakini naenda kwa mfalme.
Esther said, if I perish, let me perish, but I have to face the king.
Tamka maneno ya ushindi na utaona yakitokea katika maisha yako.
Speak the word of victory and you shall see what will happen.
Jesus. Stephen akawa anapigwa na mawe.
Stephen was being stoned.
Hakusema mbona mnaniumiza?
He never complained.
Mama wewe uko wapi?
Where are you, God?
Wakati anapigwa na mawe, anamuona Yesu.
When he was being stoned, he seen Jesus.
Wapendwa, ona ushindi.
See victory, beloved.
Muone Yesu kwa hiyo shida.
See Jesus in the problem.
Ona Yesu kwa hiyo matatizo.
See Jesus in that problem.
Kwa hiyo maumivu, muone Yesu.
In that pain, see Jesus.
Akasema namuona Yesu.
He said they can see Jesus.
Mpaka wanaompiga mawe wanashangaa.
Even those who were stoning him were surprised.
Tulidhania kwamba atalia, kumbe anamuona Yesu.
We thought that he's going to cry, and he's seeing Jesus.
Wacha nikwambie hivi, wanaokufanyia yale wanaokufanyia
Let me tell you this. Those that do it to you,
watakufanya wayaone matendo makuu ya Mungu kwa maisha yako.
they shall make you see the great works of God in your life.
Ndugu zake Joseph hawakujua.
The brothers of Joseph did not know.
Walipoambia kwamba mimi ni yule Joseph,
When he told them, I'm that Joseph,
waliinama wenyewe na kutetemeka.
they bowed down and trembled.
Waliosema hatutakuinamia, hatutaweza, wacha wakati ukifika, hakuna atakaye kulazimisha, watatenda kwako tu.
Those that said, we shall not worship you, we shall not be able. Let the time come. No one will force you. They shall do it to you.
Wewe kiri ushindi.
Confess victory.
Simama kwa miguu yako.
Rise on your feet.
Oh Jesus. Oh.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Simama kwa miguu yako.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Yesu, nishike mkono Bwana, nisiangamie.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Yesu, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono,
oh, nakuja kwako.
nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Peke yangu mimi siwezi,
Mimi siwezi,
oh,
mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Bwana, mimi siwezi lolote,
Mimi siwezi,
oh,
mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Wapo wengi walishatabiri kwamba maisha yangu ni mafupi. Wapo wengine walishasema ya kwamba siendi popote. Bwana, sema neno moja nitapona. Bwana, sema neno moja kwa ndugu yule atapona. Baba, usiniache Bwana,
Usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Bwana, Ukiniacha watacheka Bwana, usiniache,
Usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Jaribu hili linachoma kama moto, usiniache,
Usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Bwana, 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 moyo wangu natapatapa, sina pa kutulia, kwako tu.
Usiniache, usiniache Bwana,
Usiniache, usiniache. Nihurumie na mimi Bwana,
nihurumie, nihurumie Bwana, nihurumie.
Uliwahurumia wengi na mimi nihurumie.
Nihurumie, nihurumie Bwana, nihurumie.
Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Nakutegemea wewe tu, ukiniacha sina kwingine Bwana. Nakutegemea wewe tu, kwa jaribu hili na mimi nitetee. Kweli moyo wa mwanadamu ina fumbo mengi Bwana, ila wewe una siri ya maisha yangu Bwana, fichua na mimi nione mbele. Giza limetanda, giza limetanda Bwana, giza limetanda, niangazie na mimi. Ulisema wewe ndiye taa ya miguu yangu, sitajikwaa Bwana. Uko wapi Yesu? Uko wapi? Sema uko wapi? Uko wapi Yesu? Uko wapi? Nakuita, uko wapi Yesu? Nione, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kwa magonjwa haya, uko wapi? Onekana leo, uko wapi? Kwa mama yule, uko wapi? Jitukuze, uko wapi? Twakuita, uko wapi? Kwa kanisa hili, uko wapi? Onekana tena, uko wapi? Nakutafuta Yesu, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nakuita Kama kipofu uko wapi? Uko wapi? Siwezi bila wewe, uko Bwana unikumbuke, uko nakutamani Yesu, uko wapi? Kila mmoja inua mikono juu, mwambie Bwana uko wapi? Inua mikono yako, mwite Yesu, uko nakutafuta Yesu, siwezi bila wewe. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye yote. Uko wapi Yesu? Wanadamu wanapobadilika, uchumi unapoharibika, Bwana uko wapi? Taifa linapozama uko usinyamaze Yesu, uko wapi? Bwana tunazama, uko usilale, tuko kwenye chombo, twakuita, uko wapi? Uko wapi Yesu? Uko wapi Baba? Uko wapi Baba? Uko wapi twakuita? Chombo kinazama, uko wapi? Usinyamaze kwa magonjwa, sema neno tena. Mama yule amekata tamaa, uko Bwana, uko wapi? Watoto wamekuwa jaribu, uko mke amekuwa jaribu, uko Bwana, uko wapi? Inua mikono yako, mwite Bwana, sema uko wapi? Uko wapi Yesu? Wanafunzi walikuwa nasema wakasema uko amuka, chombo kinazama Yesu. Usilale, tunaangamia. Usilale, tunaisha Yesu. Inua mikono, mwambie Bwana uko wapi? Uko wapi Yesu? Usiniache Yesu. Uko wapi Yesu? Chombo kinazama, uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu? Repeseteka yao. Repeseteka yao. Onekana Jehova. Yesu, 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 ninakuhitaji. Yesu, usinipite. Baba, ninaacha na wewe mchana wa leo. Uko wapi Yesu? Uko wapi Baba? Uko wapi Jehova? Chombo kinazama, usinipite. Yesu, Yesu, nitetee. Uko wapi? Uko wapi Jehova? Uko wapi Mungu? Ninaacha na wewe. Ninaacha na wewe Jehova. Usiniache kwa hili. Usiniache kwa jaribu hili. Usiniache kwa jaribu hili Jehova. Usiniache kwa hili Jehova. Usiniache kwa Usinipite Yesu. Usinipite Jehova. Usiniache Yesu. Usinipite Mungu. Usiniache Baba. Usiniache Jehova. Ninaacha na wewe. Nimejaribu mwenyewe nimeshindwa. Nimejaribu peke yangu nimeshindwa. Nimejaribu mwenyewe nimeshindwa. Jehova, nakuhitaji wewe tu. Jehova, usinipite. Wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye Baba. Wewe ndiye Baba.
Inua mikono yako miwili juu kama unamaanisha.
Raise your two hands high if you mean it.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Lord Jesus,
badilisha usemi wangu.
badilisha usemi wangu.
Jinsi ulivyogusa kinywa cha Yeremia
Jinsi ulivyogusa kinywa cha Yeremia
na ukaweka neno lako kwake,
na ukaweka neno lako kwake,
akasema ni tamu kama zega la asali.
Akasema ni tamu kama zega la asali.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niguse kinywa changu,
niguse kinywa changu,
badilisha usemi wangu,
badilisha usemi wangu,
badilisha ufahamu wangu,
badilisha ufahamu wangu,
badilisha maongezi yangu.
change my speech, Lord.
badilisha maongezi yangu.
Kuna watu walijilani wenyewe kwa maneno walioyaongea.
There's some people who curse themselves by what they spoke.
Ulijilani mwenyewe ukiwa mtoto mdogo
You cursed yourself when you are still a small child
kwa sababu ya kuona kile wengine wanachokipitia,
because you saw what others were going through.
na ukajilani ukasema sitafanya hivi.
And you cursed yourself saying, I shall not do this.
Unang'ang'ana kwa sababu ya kifungo ulichojifunga mwenyewe.
You're struggling because of the bondage you put by yourself.
Kuna nyingine ni ya maneno ya watu.
Others are the words of people.
Ulisikia maneno ya watu kuliko kulisikia neno la Mungu.
You heard the words of people more than the word of God.
Unakiri kama washindwa wengine wanavyokiri.
You confess as a defeated person like others.
Lakini leo Mungu anataka kubadilisha kauli yako.
But God today wants to change your language.
Anataka kubadilisha mawazo yako.
He wants to change your thoughts.
Nataka kuongea ama kukuomba na yule mtu aliyejilani mwenyewe.
I want to speak, to pray with someone who cursed himself.
Mungu anasema ulikuwa unaongea kwa sababu ulikuwa hujui unaongea nini.
God is saying you spoke because you did not know what you were speaking.
Lakini shetani akalichukua ile neno ndio linafanya kazi kwa maisha yako.
And the devil picked the word is not working in your life.
Hata ukitamani mazuri hawezi kuja kwako, maana wewe mwenyewe ulitamka hautaki.
Even if you desire good, that does not come to you because you spoke otherwise.
Na ulifanya hayo bila kujua kwako.
And you did them out of ignorance.
Haukujua matokeo yake.
You did not know the result.
Uliongea tu kwa sababu wengine wanaongea.
You spoke because others are speaking.
Ndio maana unapitia yale mengine ambayo hawana Mungu anapitia.
That is why you're passing what others were passing.
Umejaribu kufunga na kuomba haiondoki.
You've tried praying and fasting, but they cannot leave.
Ni kwa sababu huwezi kujifunga na ukajifungua mwenyewe.
Because you cannot bind yourself and also unbind yourself.
Kunahitaji mtu mwenye nguvu kukutoa mahali hapo.
You need a man of power to deliver you from there.
Na usichukue jambo hili kama mzaha.
Do not take it as a joke.
Roho wa Mungu anaongea hili.
The Spirit of God speaks this way.
Aliniambia haya nilikuwa katika mlima.
He told me this when I was in the mountain.
Wabadilishe maongezi yao.
Let them change their language.
Wayabadilishe mawazo yao.
Let them change their thoughts.
Jinsi ninavyowazia mema.
The way I have good thoughts for them.
Jinsi ambavyo na mipango mizuri juu ya maisha yao.
They have good plans for them in their lives.
Wasijilani kwa kujiongelea mabaya wenyewe.
Let them not curse themselves by speaking evil towards themselves.
Huo ugonjwa huyo mtu hauondoki kwa sababu ameufanya kuwa sehemu ya maisha yake.
The disease cannot go because he has made it part of his life.
Na amefanya hivyo bila kujua.
And he has done it without knowing.
Leo kunayo neema.
Today there is a word.
Leo kunayo neema
Today there is a grace
ya kuweza kukutoa katika kifungo.
to deliver you from that bondage.
Wewe ulijitamkia maneno,
You that spoke those words to yourself,
unajua kabisa.
you know very well.
Maana Roho wa Mungu hadanganyi.
Because the Spirit of God do not lie.
Unaweza ukajidanganya mwenyewe,
You can lie to yourself,
ndio utazidishia matatizo.
and you shall increase the affliction.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Maana wakati wa ujinga Mungu alijifanya haoni.
Because
Wakati ule wa ujinga
the days of foolishness, God made himself as if he could not see.
Mungu alijifanya haoni. So yale uliyojiongelesha we mwenyewe kwa matatizo uliyopitia ama kwa yale yalikuwa yanapitia wengine,
What you spoke to yourself, for the problems you are going through or others are going through,
na ukasema sitakuwa hiki.
and you say, shall not be this way.
Ndio maana leo huwezi kuwa kile ambacho unataka uwe kwa sababu ulijilaani.
That's why you cannot be what you want to be, because you cast yourself.
Naomba usonge hapa mbele.
I pray that you may come forward.
Usichukulie jambo la mzaha.
Don't take it as a joke.
Songa hapa mbele, maana ulitamka mwenyewe.
Come forward because you spoke by yourself.
Sasa ni ujililie nafsi yako mwenyewe,
For you to cry for your soul,
maana kunayo rehema mahali hapa.
because there is mercy here.
Ni wewe uanze kuomba mwenyewe, mwambie Mungu ni rehemu.
You shall start praying, tell God to have mercy on you.
Hata yule mwizi alikuwa karibu na Yesu.
Even the thief who was near Jesus,
Kama angeamua kunyamaza, hangeenda mahali Yesu alimwambia ataenda na yeye.
if he could kept quiet, Jesus could not tell him where he would go.
Lakini akamwambia Yesu, unirehemu.
But he told Jesus, have mercy on me.
Utakaporudi katika ufalme wako,
When you shall return from the kingdom,
naomba unikumbuke.
I pray that you may remember me.
Yesu akamwambia hivi leo.
Jesus told him today,
Nami nasema leo,
I'm also saying today,
kama umewahi kujitamkia wewe mwenyewe,
if you have ever spoken to yourself,
hayo maneno yamekuwa kama kifungo.
the words have been like bondage.
Na hili neno Mungu aliniambia,
And this is what God told me.
ndio maana sikuja na neno tofauti.
And that is why I did not come with a different word.
Badilisha maongezi yako na mawazo yako,
Change your words and your thoughts.
na ninakuhakikishia maisha yako hatabaki jinsi yalivyo.
And I pray that your life shall not remain the same.
Inua mikono yako miwili juu.
Raise your two hands high.
Wapendwa, ulipoongea ulikuwa unacheka, leo ni ulie kwa sababu ya hali ambayo unaipitia.
When you spoke, you are laughing. Today you need to cry because of what you're going through.
Ulidhania kwamba ni mzaha, kumbe ni kitu ambacho katika ulimwengu wa rohoni shetani amekichukulia serious.
You thought it's a joke, but in the spirit, devil has taken it serious.
Wakati Elia alipoifunga ile mvua miaka 3.5,
When Elijah stopped the rain for 3.5 years,
wakati wa kufungua hiyo mvua haikuwa rahisi.
the time for the rain was not easy.
Ilibidi apige magoti karibu masaa 7.
He had to kneel like 7 hours.
Ile masaa 7 ndio kukafunguka.
And the rain came.
Wapendwa, vifungo hivyo sio vifungo vya kuchekea.
Those are not bondages of laughter.
Ni vifungo ambavyo vinahitaji wewe ujutie.
You need to regret
Mwambie Yesu sikujua.
and tell Jesus, I did not know.
Fungua kinywa chako, anza kuomba.
Open your mouth and start praying.
Endelea kuomba na kuvunja hiyo.
Father, we pray, you that is full of mercy and grace, you that your word is yes and amen. We call your holy name, able Jesus.
Hallelujah.
We pray that, Father, by your power we are going to be released today in the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Father, maybe we spoke things that were against our lives unknowingly, God.
Hallelujah.
But Jehovah, Lord, we are coming to you this precious afternoon, oh Jesus.
Hallelujah.
As we say that, Jesus, may you remember us once again, oh Lord.
Hallelujah.
May you remember our lives once again, oh Jehovah, Lord.
Hallelujah.
We are tired of pain that we are going through.
Hallelujah. You demons!
We are tired of cries and tears. We are tired of things that were not okay.
Maneno yaliyojilani, navunja hiyo nira.
We break every yoke in the name of Jesus.
Go!
By your anointing, we break that yoke in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Maneno uliyotamka mwenyewe kama kifungo, ninavunja, navunja, navunja.
By your anointing, we break those yoke in the name of Jesus. Every word that we spoke against our lives, every word that we spoke against our destinies, every word that we spoke against our families, Lord, your anointing breaks every yoke.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila neno ulilotamkia likawa kama kitanzi, ninalivunja.
And we pray that may every yoke be broken this afternoon.
In the name of Jesus.
Every yoke of evil words be broken. Every yoke of curses be broken in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Father, we declare your victory in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Father, we declare your victory this afternoon.
Hicho kifungo cha kinywa chako na kivunja.
Yes, Lord, we spoke things that were not right, O Lord. We destroy and break every yoke this precious afternoon, Lord.
Go! In the name of Jesus.
We destroy and break every yoke by your anointing, O God.
Maneno uliyojitamkia yakawa kama kifungo, ninayavunja.
We destroy and break every yoke by your anointing, O Lord.
Go, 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 go.
Lord, we decree and declare your power in the mighty name of Jesus.
Go! Go! Go!
Decree and declare your freedom from our speech. We decree and declare your freedom from our curses.
In the name of Jesus.
We decree and declare your freedom, O Lord.
Be free.
We speak freedom, O Lord.
In the name of Jesus.
By your spirit, let us be free.
Maneno uliyojitamkia mwenyewe yakawa kama kitanzi, ninayavunja, ninayavunja, ninayavunja.
By your anointing, let us be free, Lord. By your spirit, let us be free. By your anointing, let us be free. In the name of Jesus.
Vunjika, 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 vunjika. In the name of Jesus.
Yes, Lord, we break every yoke today.
Maneno uliyojitamkia mwenyewe yakawa kama kitanzi, ninayavunja katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai.
We break every yoke of our words. We break every yoke of our utterances. We break every yoke of curses that you brought upon our lives, that you brought upon our marriages, that you brought upon our families, that you brought upon our children.
Vunjika, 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 vunjika. In the name of Jesus.
Lord, we change our language today, Jehovah, as we speak victory, as we speak healing, God.
In the name of Jesus. Kama kuna mtu mgonjwa, wewe ni mgonjwa, kuna magonjwa kutupiwa, magonjwa kukuonea, songa hapa mbele haraka haraka haraka.
If there is anyone that is sick, yes, God, we pray. Yes, Lord, we pray. Father, we pray to you, Lord.
Kama ni mgonjwa, mtu mgonjwa yoyote, kuja.
Lord, we praise you and we honor you this precious afternoon.
Iko neema ya uponyaji.
We thank you for the grace of healing this day. We thank you for the grace of healing this day, Lord.
Ila jina lako Yesu.
Inua mikono yako miwili juu.
Raise your two hands high.
Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more. Heal me once more. Heal me once more. Heal me once more. Heal me once more, Lord. Heal me once more. Deliver me. Deliver me once more. Deliver me once more. Deliver me once more. Deliver me once more. Remember me once more. Remember me once more. Remember me once more. Remember me once more, Lord. Remember me once more. Heal me. Heal me once more, Jesus. Heal me once more. Heal me once more. Heal me once more. Uwe mzima in the name of Jesus.
Heal me
Take it. In the name of Jesus, be thou healed. In Jesus' name.
Heal me
Be thou healed. Be thou healed.
once more.
Be thou healed. Be thou healed. Be thou healed.
Once more.
Be thou healed.
Heal me
In the name of Jesus. Be thou healed. In the name of Jesus. Be thou healed.
Once
In the name of Jesus. Be thou healed. In the mighty name of Jesus.
Once more.
Be thou healed.
Heal
In the name of Jesus. Be thou healed. In the name of Jesus. Be thou healed.
Once more.
Kwa jina la Yesu mzima. Uwe mzima. Kwa jina la Yesu, roho ya mateso ikakuondoke. Kwa jina la Yesu.
Mzima
Once more.
kwa jina la Yesu.
Touch
Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Touch me
Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima.
Remember
Magonjwa, maradhi ya kila aina yakakuondoke
once more.
kwa jina la Yesu Kristo,
Remember me once more.
mwana wa Mungu aliye hai. Uwe mzima.
Remember me
Na kila miroho inayofuatilia maisha yako, maneno yaliyotamkwa ya mateso, ya magonjwa, choreka
once once more.
in the name of Jesus. Uwe mzima in the name of Jesus.
Remember me
Once more, remember me once more, Lord. Remember
me
once more. Kuna mtu anaumwa na hapa sasa hivi, nasikia kama uchungu area hii hapa. Please come forward hapa. Na mtu mwingine mkono wake wa kulia anausikia ni kama hauna nguvu fulani. Please come forward. Inua mikono yako miwili juu. Mkono wa kulia. Kuna mtu mmoja aliyeota ndoto strange. It's almost a month. Lakini umekosa amani na hiyo ndoto toka mahali ulipokuja hapa. It's almost a month. Please, toka mahali ulipo. Inakosesha amani tu, huna amani. Thank you. Kuna mtu katika sikio lake pengine la kushoto unasikia ni kama kuna mdudu ama kuna kitu kiko hapo ndani. Sometimes unasikia kama kamlio fulani, mungurumo fulani. Mara nyingine unasikia kama limefunga kwa, alafu mara nyingine linaziba sikio. Nazungumza kuhusu sikio. Mahali ulipo please, unaweza ukatoka ukaja hapo, sivyo halitasikia kabisa hilo sikio lako. Maana hiyo ni testing ya kuonyesha are you serious? We ni nini? Ni nini? Sikio. Yesu anakuponya. Amina. Jesus. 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 Kuna mtu mwingine umesumbuliwa, sio kichwa cha kawaida, unaumwa na kichwa mpaka unasikia mara nyingine kama macho yako yanataka kutoka, na macho yako mara nyingine yanatoka machozi, na hiyo kichwa inaumia hapa. Hii mishipa hapo unasikia ya hapa kwa masikio huwa inatoka, unasikia ni kama ambaye kama utachanganyikiwa. Ni nini? Kichwa. Yesu anakuponya. Haleluya. Alafu kuna mtu mwingine anashindwa na kupumua, hasa wakati wa usiku. Sometimes unashindwa, kuna kitu kinakuja kucover and then unashindwa kubreathe, na inakuchukua kwa muda and then inatoka, kinakukalia. Wewe toka mahali ulipo tu. Inueni mikono yenu mlio hapa juu. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood. Oh, there is healing, healing, Ya kuumwa na kichwa mpaka mishipa. Go! Go! Go in the name of Jesus.
In the precious
Go! Wewe spirit ya magonjwa, I command in the name of Jesus, Son of the living God. Achilia maisha ndugu huyu sasa hivi. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Be thou healed.
There is power.
Be thou healed in the name of Jesus. Hayo magonjwa usione tena. In Jesus' name. Ugonjwa sikio, sikio, magonjwa sikio, hiyo spirit ya kufanya uwe kiziwi kwa sikio lako moja, hiyo spirit inaondoka, inaondoka, inaondoka. Go! In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natangaza uzima. In the name of Jesus. Ugonjwa wa tumbo.
Wonder working power Precious blood of the
In the name of Jesus. Ugonjwa wa tumbo, maradhi, hicho kitu kinachotembea tembea hapo, ninakicommand kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natangaza uponyaji, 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 uponyaji. Hiyo roho ya mateso, go!
In the precious
Go! In the name of Jesus, be thou healed. In Jesus' name. Finya tumbo lako. Finya kabisa.
Damu ya
Sema ni nini?
Damu.
Kitovu.
Ilikuwa ni kitovu inatoa damu, saa ingine
Kinatoa damu. Kitovu. Hebu finya hapo kwa kitovu. Na ama ndio ukajiangalia kama inatoka damu ama hakuna.
Haiko sawa. Juu nilikuwa nafinya nasikia uchungu.
Kweli? Touch. Finya kabisa kwa nguvu sasa. Finya kabisa mpaka kaende huko chini kabisa. Kama hata kuna kachungu hata kadogo sema. Wapi? Eh? Wapi? Wewe mguse hapo. Hapo. Si imekwisha. In the name of Jesus. Imekwisha. In the name of Jesus. Ah, finya tena. Iko sawa. Wewe ndo kajiangalie kule kama utapata kunatoka damu. Hupati tena, haitarudi tena. Ni wapi? Tumbo. Haya, ushike hapa. There is power, power, wonder working power in the blood, in the blood. Ugonjwa wa tumbo, haya ni kitu kinachotembea, ndio hicho kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Ni kitu cha kutupiwa, tulichotupiwa, ndio hicho. Go, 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 go.
There is power,
Kwanza kuna kitu nakitapika sasa hivi.
power, power.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna kitu hapo mara nyingine nasikia kama kinarukaruka, kama ujauzito, si ujauzito. Go!
There is power.
Go!
There is power, power, wonder working power in the precious blood
Oh, power.
In the name of Jesus.
of the Lord.
Finya. Finya kabisa kwa nguvu. Hapo hapo kwa tumbo lako tu. Finya. Hata kama ni kidogo sema finya tu. Anasemaje huyu?
Haitoi damu.
Eh?
Haitoi damu.
Haitoi damu. Kweli?
Kweli.
Hakuna damu.
Hakuna damu. Haitoi, ilikuwa inatoa saa ingine maji.
Damu saa nyingine maji. Na sasa
Saa hii haitoi, imekauka.
Imekauka.
Jesus. Patie Yesu utukufu. Hallelujah. Na hautaona tena.
Amina.
In the name of Jesus.
Amen.
Take it. The name of Jesus. Finya kabisa. Hebu inama wewe mwenyewe tu. Wapi? Haya, gusa hapo kwa mgongo. Asante kwa Yesu kwa uponyaji, Yesu wangu. Asante kwa yote ume. Hayo maumivu ya mgongo, uchungu wa mgongo, go! Disappear sasa hivi. Go! Kwa jina la Yesu.
Asante sana.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Uwe mzima. Huo uchungu kwa spine yako ninauondoa.
Asante Baba.
In the name of Jesus.
Asante.
In the name of Jesus. Be thou healed. In Jesus' name.
Asante sana Yesu.
Inama kabisa. Inama kabisa.
Asante. Asante Baba kwa kuniponya.
Inama.
Asante. Asante kwa yote. Asante.
Hakuna uchungu, imepotea.
Jaribu tena. Imepotea kabisa.
Imepotea kabisa.
Simpate Yesu utukufu na vigelegele.
Amen.
Nini? Hebu mpatie microphone. Hatunasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kitu imenitendekea hapa yenye hata sijaamini. Nimekuwa nikiumwa na hapa chini na hapa. Sasa venye Morina ameanza kuombewa nimesikia ni kama imepotea. Imeisha hivyo.
Hebu jaribu kufanya, fanya hiyo kidogo. Hey! Simpate Yesu makofi na vigelegele. Yaani wakati ameamini mwenzake anaombewa, kitu kikatendeka, hakuna tena. Jaribu tu.
Hapa nilikuwa naumwa sana, singeweza kanyaga hivi. Ilikuwa imekufa ganzi hapa hivi.
Ilikuwa imekufa ganzi. Na sasa na mkono
Sasa iko sawa. Iko sawa.
na isirudi tena in the name of Jesus. Pate Yesu makofi na vigelegele. Wewe bure tu. Wenyewe tu. Baba, katika jina la Yesu nina destroy kila ufalme na kila utawala wa nguvu za giza in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Mkono umefura wenyewe hata hukufanyia chochote. Najua ni kazi za yule adui. Nami naachilia nguvu za uponyaji katika jina la Yesu. Uchungu, maumivu na mkono ukarudi normal in the name of Jesus.
Asante kwa yote umetenda.
Fanya hivi. Wewe jifanye tu. Wewe kile unachokifanya fanya.
Asante kwa yote umetenda.
Nasikia nini? Sema mwenyewe.
Nimekuona Bwana.
Hebu sema mwenyewe, ulize yeye mwenyewe tu.
Nasikia nimepona kabisa.
Kweli? Mvurute huyu mkono wake. Tuone mwenye nguvu. Kweli mwili kubwa halina nguvu. Vuta, vutaneni hapo. Huo mkono huo.
Asante.
Haleluya.
Amina.
Mupatie Yesu makofi na vigelegele. Na wewe dada, ni nini? Hapa. Yesu anakumonya sahihi. Shika mkono wake, zungusha hivi mpaka hapa. In the name of Jesus, Son of the living God, natangaza uponyaji, uzima, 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 uzima. Hiyo spirit ya magonjwa, ya magonjwa, pack and go, pack and go in the name of Jesus. Ugonjwa, ugonjwa, maradhi ya kila aina, toka ndani ya mwili huu, toka ndani ya mwili huu. In the name of Jesus, Son of the living God. Baba, natangaza uponyaji, umponye dada huyu kwa utukufu wako in Jesus name. Afinya, finya wewe mwenyewe.
Wewe ndio unajua tu. Hivi wewe tafuta tu. Wewe sema ukweli. Finya sasa. Kweli. Wewe sema ukweli. Mpatie hiyo microphone aseme
Hakuna.
Hakuna nini sasa? Hausikii. Ai, inama kabisa. Nama mpaka chini kabisa. Inuka, alafu fanya hivi na huku. Hivi. Tena enda. Finya ile tumbo kabisa. Kama kuna uchungu sema. Wapi hapa? Hapa. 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 Baba, in the name of Jesus, ninaachilia uponyaji. Nafuta hayo maumivu in the name of Jesus. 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 Be thou healed. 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 Go! Go! You demons! Go! Go, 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 go. Uchungu. Go! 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 In the name of Jesus. Hapa. Ndio nimeng'oa hiyo kitu ya mizizi yake in the name of Jesus. Finya mwenyewe. Nikikufinya mimi ama kiambia mtu mwingine akufinye utashangaa. Finya. Ten. Nimwambie mtu akufinye. Finya huyu hapo mahali. Na naangalia sura. Finya kabisa vile alivyoonyesha. Sasa. Si mimi ningeona na mimi naangalia sura. Sura itakujisha kwamba ana ubarikiwe in the name of Jesus. Wewe unaota nini? Watu wanauliwa. Una mtoto anakukimbisha wewe. Baba, katika jina la Yesu, kila ndoto za kuona watu wanauliwa na kuota anafukuzwa, hiyo mindoto na idestroy. You demons, witchcraft, mizimu, go! Achilia dada huyu, achilia anga yake, achilia maisha yake in the name of Jesus. Baba, nakushukuru kwa sababu hayo mawasiliano ya kuzimu hata yaona tena in the name of Jesus. Nimefunga hiyo milango ya kuzimu. Nimefungulia Bwana wema na uaminifu wako kadhihirike kwa utukufu na heshima jina lako in Jesus name. Wewe unashindwa kupumua. Haya, shika mkono wako hapa. Angalia mimi, fanya hivi. Mpaka mara 7. 1 2 3 4 5 6. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. 7. David, kinakuachilia. Go, you evil spirit. Go. Go in the name of Jesus. Go in the mighty name of Jesus. Go. Achilia maisha yake, achilia kifua chake, achilia. Wewe spirit ya kufanya hawezi kupumua usiku. I command in the name of Jesus. Come out. In the name of Jesus. I speak healing. In Jesus name. Ayafanya hivi. Anaona hivi. Tena. Ayafanya hivi. Nawacha. Tena. Ya pili. Ya tatu. Kuna kitu kinatoka. Ya nne. Kuna kitu kinaondoka hapo. Kilikuwa kimekushikilia. Ya tano. Ya sita. Hii ya mwisho ni power inakuja juu yako ya kukuweka huru. Hii ya mwisho unavuta kwa nguvu na achia kwa nguvu. Ya saba. In the name of Jesus. Be thou delivered In Jesus name. Amen. Na wewe mgongo. Haya, mwekelee kwa mgongo hapo. Wewe mgongo. Kitu ambacho umekibeba kwa mgongo, ninakikomandi sasa hivi kikakuachilie, kikakuachilie, kikakuachilie in the name of Jesus. Wewe maradhi ya mgongo, toka in the name of Jesus. Uwe mzima sahihi, hayo maradhi na magonjwa, machungu na maumivu yakakuondoke in Jesus name. Haya, inama kabisa mpaka chini kabisa. Inuka ufanye hivi. Inama tena. Inama tena. Haya, inuka. Fanya hivi kabisa kama unataka kuamka hivi. Inama tena. Inuka. Haya, finya hapo mahali ulikuwa unasikia. Ni wapi hapa? Hapa. Wapi? Hapa. Shika hapo. Ana lo. Mwambie akuonyeshe ni hapo. Sema Yesu malizia. Sema Yesu malizia. Kazi njema ulioanzisha imalizie sasa hivi. Sitaki kutoka hapa na uchungu na maumivu. Kwa jina la Yesu. Malizia hiyo kazi ulioanzisha kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu. Napokea uzima. Napokea uzima. Napokea uzima. Itendeke kwako sasa ulivyokiri in the name of Jesus. Afinya wewe mwenyewe kwa nguvu. Imeisha. Na isirudi tena in the name of Jesus. Wewe tumbo. Wapi sasa tumbo? Baba, katika jina la Yesu, kila maradhi na kila magonjwa ya tumbo ninayakomandi katika jina la Yesu akapate kuachilia, yakaondoke, yakaondoke, yakaondoke in the name of Jesus. Maradhi na magonjwa ya tumbo mwachilie binti huyu in the name of Jesus. Uwe mzima na hiyo roho ya mateso sione tena in Jesus name. Hebu finya tumbo lako. Tafuta. Hakuna, na isionekane tena in Jesus name. Mpatie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu atukuzwe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kila jambo ambalo umenena nasi.
Father, in the name of Jesus, thank you because of everything that you've spoken to us.
Ulisema tugeuze maongezi yetu na mawazo yetu.
You said, let us change our language and our thoughts.
Basi Bwana, fanya upya mawazo yetu
Renew our thoughts.
na tukanene yale ambayo Bwana umeyaweka katika neno lako,
So as we can speak what you've put in your word,
yatakayosababisha uzima na baraka na ushindi katika maisha yetu.
that shall cause life, a blessing and victory in our life.
Wabariki watoto wako hawa Bwana, wanapoenda kutoa sadaka zao.
Bless your children, Lord. As they go to give their offering, God, may you bless them and do good.
Mungu uwabariki na uwatendee mema. Baba, watatoa ushuhuda kwa yale ambayo Mungu wamekiri kwa vinywa vyao,
Father, they shall testify of what they have confessed.
maana neno lako ndilo linalotenda.
Because your word is what works.
Maana pasipo neno hakuna chochote kilichoweza kufanyika.
Because without word, nothing was created.
Wakitamka hili neno Mungu wataona ushindi, baraka,
As they speak this one, they shall see victory and blessing.
maana hilo ndilo ambalo ni kusudi la maisha ya watoto wako.
Because that is your purpose on your children.
Wabariki
Bless them.
kila mmoja sawa sawa na uaminifu wake.
Everyone is per their faithfulness.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
In the name of Jesus, I've prayed and believed.
Amen.
Amen.
Amen. Basi Mungu awabariki sana na awatendee mema. Shalom, shalom and shalom. Wakati huu tunaenda kutoa sadaka zetu na sehemu zetu za kumi, and then baadaye niwapatie matangazo mawili, alafu twende nyumbani. Amina. Kila mmoja ajiandae na sadaka yake.